Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea makala mbalimbali zenye lengo la kukupa elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, siku yako leo itaenda vizuri kwenye kazi au biashara. Usiogope kuchukua hatua mpya na unaweza kujisikia umetawaliwa na hisia chanya na shauku kubwa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku nzuri ya kusuluhisha tofauti zenu. Jaribu kuepuka mabishano yasiyo ya lazima kati yako wewe na mwenza wako wa kimahusiano. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo utafurahia kazi yako na labda mawazo mapya ya miradi yanaweza kujitokeza. Zidisha umakini wako. Tukitazama kwenye upande wa afya, leo utapatwa na uchovu wa mwili. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi nyeupe. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni lavenda. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Muda mzuri kwa siku ya leo ni saa 3 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mashuke na nyota ya ndoo. Ushauri wetu wa kinyota, kujiamini kwako kutakufungulia milango mingi ya neema. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe unaweza kupata habari nzuri itakayohusu pesa au mradi uliousahau. Leo ni siku nzuri ya kuzingatia kufanya usafi wa nyumbani kwako na kuzingatia shughuli za afya. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, mipango yako ya kifedha inaweza kuleta matokeo chanya na uwekezaji uliopita unaanza kuzaa matunda. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mpenzi wako anahitaji uthibitisho wa upendo wako kwake. Tukitazama kwenye upande wa afya, tunakushauri kutumia mboga za majani kwa wingi kwenye mlo wako katika siku ya leo. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya bluu ya aina yoyote. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni rosemary. Mafusho unayofaa kutumia ni mchaichai. Muda mzuri kwa siku ya leo ni saa 12 kamili asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Ushauri wetu wa kinyota, jifunze kusamehe na kusonga mbele. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, leo ni siku yenye mambo mengi sana. Tumia busara kabla ya kutoa maamuzi. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna mtu mpya anaweza kuzivutia hisia zako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo ni muhimu kudhibiti hasira yako na kuepuka kuzungumza kwa ukali, kwani maneno ya ovyo katika siku ya leo yanaweza kukusababishia hasara kubwa. Tukitazama kwenye upande wa afya, maumivu ya kichwa yatakusumbua. Dawa yake ni mapumziko. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya brown. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni miski. Mafusho unayofaa kutumia ni ubani bahari. Muda mzuri kwa siku ya leo ni saa 2:30 asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mizani na nyota ya punda. Ushauri wetu wa kinyota, epuka majungu na maneno maneno. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, utulivu wa kihisia ni muhimu. Jitahidi kutumia siku hii kuwasiliana vizuri na kuonyesha hisia zako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mwenza wako anahitaji muda na kumpa uelewa wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, unaweza kupokea fedha ya moto. Tukitazama kwenye upande wa afya, anza kupunguza mafuta mwilini mwako. Zingatia hili. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 10:07 jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mashuke. Ushauri wetu wa kinyota, kuwa mvumilivu na msikilizaji mzuri. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, uongozi na mvuto viko karibu yako.
Tafuta nafasi ya kuonyesha uwezo ulionao. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku nzuri ya kusafisha hali ya hewa ya kimapenzi. Kama kuna mgogoro wowote, basi leo ndiyo siku ya kuutatua. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo utafanya kazi vizuri na utatambulika kwa kila lililo jema. Tukitazama kwenye upande wa afya, leo unashauriwa kutumia supu ya cabbage ili kuboresha afya yako. Rangi ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya njano. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unayofaa kutumia ni kachiri. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 8 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya samaki. Ushauri wetu wa kinyota, onyesha shukrani kwa wale waliokusaidia. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, mambo yanaweza kubadilika ghafla, hivyo kuwa tayari kwa lolote. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo unatakiwa kuwa mwepesi wa kuelewa. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, jipange kwa kubuni mambo mapya au mipango mipya itakayokuinua zaidi. Tukitazama kwenye upande wa afya, zingatia ratiba nzuri ya chakula chako. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya njano. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni aludi. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mbuzi na nyota ya kaa. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa Kihindi. Ushauri wetu wa kinyota, fanya mazoezi au tenga muda wa kujiongezea matunzo. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, marafiki na familia watakuletea furaha kubwa. Fanya nao maamuzi ya pamoja, usiwatenge. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi yako au mahusiano yako yatapata nuru mpya leo. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, unashauriwa kuepukana na mrundikano wa mambo. Hayo mambo mengi unayoyarundika yatakuja kukukosti baadaye. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kutafuta utulivu wa akili na mwili wako. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya kijani mgomba. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni rihi la ayani. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni kashikashi maua. Rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni oregi. Mafusho unayofaa kutumia ni ubani zuhura. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 11 kamili jioni. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya mbuzi. Ushauri wetu wa kinyota, fuata moyo wako bila wasiwasi wowote. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge unahitaji muda mrefu wa kuwa peke yako na kupanga upya maisha yako. Siku ya leo inaonekana kuwa nzuri zaidi kwako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, siri inaweza kuvuruga uhusiano wako. Kuwa mkweli kwa mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, epuka kufanya maamuzi makubwa ya kifedha au ununuzi wa ghafla katika siku ya leo. Tukitazama kwenye upande wa afya, shida zako za kiafya zinaweza kutatuliwa leo. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya kijivu. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni miski nyekundu. Mafusho unaofaa kutumia ni mrehani, na muda mzuri katika siku ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Simba na nyota ya Kaa. Ushauri wetu wa kinyota, usijipe mzigo wa kihisia kupita uwezo wako. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, safari au mawasiliano ya mbali yanaweza kuleta mafanikio. Usiruhusu mashaka au hofu zikuzuie kufuata kile ambacho moyo wako unatamani. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya mazungumzo ya kina na mpenzi wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, unashauriwa kuchukua hatua ndogo kuelekea malengo yako kwa ujasiri na uvumilivu mkubwa. Tukitazama kwenye upande wa afya, umetawaliwa na hofu inayokuletea presha Na fadhaa. Jiepushe na hiyo hofu. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi nyeusi. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni aludi. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni mdalasini, na muda mzuri katika siku ya leo ni saa 10 kamili alasiri. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mizani na nyota ya punda. Ushauri wetu wa kinyota, kuwa mkweli kwa wenzako. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, masuala ya fedha yanaweza kutatuliwa leo ikiwa utakuwa makini, utafanikiwa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahitaji ya kihisia yanaweza kukua, hivyo weka mawasiliano yako katika hali nzuri. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, usikate tamaa, ongeza uvumilivu, mafanikio yapo karibu. Tukitazama kwenye upande wa afya, zingatia afya ya watu wako wa karibu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijivu. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unaofaa kutumia ni majani ya sage. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Ushauri wetu wa kinyota, fanya uamuzi kwa kutumia akili na sio hisia tu. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, watu watafurahia mawazo yako ya ubunifu. Toa mchango wako bila hofu yoyote. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna kitu kipya kinaweza kuzaliwa kati yenu. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuwa makini, kuna kila dalili ya kupoteza mali au kutapeliwa. Tukitazama kwenye upande wa afya, maumivu ya viungo yatakupata katika siku ya leo. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi nyekundu. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni miski nyeupe. Mafusho unaofaa kutumia ni majani ya ndimu. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 12 kamili jioni. Nyota ya kushirikiana nayo ni nyota ya mbuzi. Ushauri wetu wa kinyota, tumia muda wako kujiwekea malengo mapya. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, mambo ya ndani yanahitaji kupewa kipaumbele leo. Hebu tafakari kwa kina. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, jenga uaminifu na huruma kwa mpenzi wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, neema ipo upande wako, ila unakumbushwa kuweka akiba. Tukitazama kwenye upande wa afya, jipe muda wa kuweka sawa kichwa chako na kujiweka sawa dhidi ya msongo wa mawazo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi nyeupe. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni lemon. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni ubani jawi. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 1 kamili usiku. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mshale. Ushauri wetu wa kinyota, isikilize sauti ya ndani, hisia zako ziko sahihi. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa makala yetu hii ya utabiri wa nyota katika siku ya Jumatatu. Nikushukuru kwa kutenga muda wako kunisikiliza na nikutakie ufuatiliaji bora wa vipindi vyetu vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.